Nilikupenda zaidi ya wewe. Hapo kale alikuwepo msichana mrembo kipofu. Kwa sababu ya upofu wake alijichukia sana na kujikatia tamaa. Chembe pekee ya furaha iliyokuwa amebakiwa nayo moyoni ni kutokana na upendo wa hali ya juu aliokuwa akitendewa na mpenzi wake. Alipendwa, alithaminiwa, alidekezwa na kuengwaengwa mithili ya mboni ya jicho. Kafika hatua kwa mpenzi aliyopewa, msichana akaweka nadhiri ya kwamba siku moja akibahatika kufumbua macho yake na kuiona dunia, basi angelikubali kuolewa na mpenzi wake huyo bila mahari. Siku moja alitokea mtu aliyekuwa katika saa za mwisho wa uhai wake, akaamua kujitolea macho yake kumpa msichana huyu. Kwa kuwa yeye hakuwa na maisha marefu tena, na baada ya madaktari kumfanyia upasuaji msichana na kumpandikiza macho yale, hatimaye msichana alifanikiwa kuona. Aliiona dunia pamoja na vilivyomo. Zaidi ya yote, kwa mara ya kwanza akamuona mpenzi wake. Mpenzi wake akamuuliza, hatimaye umeiona dunia. Je, uko tayari sasa kufunga ndoa nami? Msichana alifadhaika mno baada ya kugundua ya kwamba kumbe mpenzi wake naye alikuwa kipofu. Hamu ikamuisha. Hakuwa tena tayari kuishi maisha yake akimhudumia mtu asiyeona. Kwa hivyo akagoma katukatu, si tu kuolewa bila mahari, bali kuolewa kabisa na kijana yule. Kwa simanzi na fadhaa, kijana aliondoka huku akilia kwa uchungu. Baada ya kupita mwezi mmoja, kijana alifariki kwa kihoro. Wakati wa mazishi ikawa bahati, yule msichana akahudhuria msibani. Alipofika tu, wafiwa wakamkabidhi barua aliyoachiwa na marehemu. Katika barua hiyo marehemu alisema hivi: mpenzi, tafadhali yatumie vizuri macho yangu. Sikuyatoa na kukupa kwa sababu siyapendi au siyahitaji, bali ni kwa sababu nilikupenda zaidi ya wewe. Msichana aliishiwa nguvu na kuanguka chini papo hapo. Hadithi hii inatufundisha kuwa tenda wema uende zako, usingoje shukurani, na usidharau miguu ya kuku wakati imebeba mboga. Maundu Mwingizi Mtunzi, Kijoka Kidogo, Simulizi.